Kutoka hapa katika kanisa la Sahara TAG, wawili hawa tayari wamekwisha kufunga pingu za maisha kama ambavyo unawaona, baba yetu Askofu Geofrey Massawe na mke wake Jenny, ambao tayari leo wameandika historia hapa katika kanisa la Sahara TAG, wakitoka kwa furaha, wakifurahia siku yao hii ya pekee sana ambayo haiwezi kwenda kujirudia. Washirika wa mahali hapa pamoja na maaskofu na wachungaji mbalimbali ambao wameshiriki katika ibada hii ya ndoa takatifu ya baba yetu Askofu Geofrey Massawe. Ndoa hii imefungwa na askofu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, Dr. Barnabas Mtokambali. Mtazamaji, huu ni msafara sasa kuelekea sasa katika tafrija ile fupi ambayo imeandaliwa katika ukumbi ule wa Kiramu ulioko maeneo ya Mbezi Beach. Hii ni NYTV mtazamaji, kuendelea kukuhabarisha na tukio hili la baraka sana ambalo linaendelea hapa. Na mtazamaji, ni kutoka katika kanisa la Sahara TAG, ni katika ibada ya ndoa takatifu kati ya baba yetu Askofu Geofrey Massawe ambaye wamefunga pingu za maisha leo na mke wake Jenny. Ni ibada ambayo imekuwa ya furaha sana. Harusi hii imefungwa na askofu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali. Ibada hii imehudhuriwa na maaskofu mbalimbali, wachungaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, wamekuja kushiriki katika furaha pamoja na baba yetu askofu, yeye ambaye leo amekwenda kutengeneza historia ya pekee ambayo kwa hakika haiwezi kwenda kujirudia. Hii ni NYTV mtazamaji, na mimi ni Messi Malio. Fuatana nasi sasa katika ukumbi ule wa Kiramu ili uweze kwenda kushiriki katika sherehe ile au tafrija ile ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuwapongeza wawili hao ambao wameanza maisha mapya ya ndoa.
Haya, karibu.
Na mtazamaji wa NYTV, hapa niko na baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye yeye ndiye ameifunga harusi hii takatifu hapa katika kanisa la Sahara TAG, harusi ya baba yetu Askofu Geofrey Massawe. Walau atazungumza neno kama baba kuhusiana na tukio hili la baraka sana ambalo limetokea hapa Sahara TAG. Baba, shikamoo.
Marahaba, asante sana.
Pole na majukumu na hongera kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu, maisha haya yana nyakati za furaha, nyakati za huzuni. Tulikutana hapa mwaka mmoja na miezi mitatu Karibu miezi 16 iliyopita kwa huzuni, kwa sababu askofu wetu Geofrey Onesmo Massawe alikuwa amempoteza mke ambaye alitwaliwa na Bwana. Lakini Biblia inasema kuna nyakati za huzuni na kuna nyakati za furaha. Na tunashukuru Mungu kwamba tumekutana tena hapa kwa wakati wa furaha, kwamba askofu wetu wa jimbo la Mashariki Kati Kaskazini, Geofrey Onesmo Massawe amefuata taratibu zote za kanisa, amefuata taratibu zote zinazokubalika za imani yetu ya Kipentekoste kumpata mwenzi, na sisi tumekuja kumheshimu na kumheshimu Mungu, maana mtu ukijiheshimu unaheshimiwa, na kwa sababu amejiheshimu na sisi tumekuja kumheshimu. Nimefurahi sana kuona maaskofu wengi wamefika kumuunga mkono, waangalizi na kamati zao wengi wamefika kumuunga mkono, wachungaji wengi wamefika hapa kumuunga mkono, na nimefurahi kuona NYTV mko hapa kurusha live tukio hili kubwa la kihistoria katika jimbo letu la Mashariki Kati Kaskazini na kwa askofu wetu Geofrey Onesmo Massawe. Mungu awabariki sana. Amen.
Amina baba, asante sana.
Asante.
Asante Mungu. Mungu akubariki baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen dada.
Tunaomba tukufahamu kwa ambaye akufahamu sasa hivi, tuambie ni nani kwa bwana harusi wa leo.
Mimi naitwa Emmanuel Massawe, ni mtoto wa pili wa Bishop Massawe.
Hongereni sana na siku hii ya baraka kwenu.
Asante.
Tusikie neno kama mtoto, unaizungumzaje siku hii ya pekee sana kwa baba yako? Bila shaka ameitengeneza historia ya pekee sana kwenye familia ya Massawe.
Tumefurahi, tulikuwa na kipindi kigumu kimepita na sasa hivi tunaanza kipindi kipya. Kwa hiyo tumefurahi tu, mimi nimetoka mbali Marekani, nimekuja kumsupport. Kwa hiyo tupo naye, tunashiriki naye katika hali na mali na kila kitu. Kwa hiyo tupo naye pamoja.
Hongera sana.
Asante.
Naomba nisikie neno kutoka kwa kijana wa Bishop Massawe. Ana neno gani la kuzungumza kwa mama yake ambaye amempokea leo rasmi?
Tumefurahi. Na mimi nilifika huku Jumatano, kwa ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza tulikaa naye, tukapata chakula cha jioni, tukaongea, tukafurahiana, tukajuana. Nadhani na siku chache tutakutana tena, tutaongea vizuri tena.
Unamwahidi nini?
Tunamwahidi upendo kama watoto, tunamwahidi upendo na kumwenzi kama mama na kuendelea mbele.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa kumpata mama mwingine.
Asante. Asante.
Amina. Tusikie naye kaka hapa. Bwana asifiwe.
Amina dada.
Tukufahamu majina yako, naitwa nani?
Mimi naitwa Ru Lauo. Mimi ni mpwa wa mzee Massawe.
Okay.
Ndio.
Karibu na wewe tuambie neno.
Ya Marekani kwa ajili ya ili tukio.
Oh, karibuni sana tena Tanzania.
Tunashukuru sana.
Tusikie neno na wewe unazungumziaje tukio hili la furaha sana na la baraka hapa?
Kupata mke ni jambo ambalo ni zuri kwa kila mtu, kwa sababu mke mtu anapewa na Mungu. Kwa hiyo amepata mke na ni kipindi ambacho kimeanza ni cha furaha pia katika maisha yake, hawezi akakaa peke yake kabisa.
Unawaambia nini neno la baraka kwao wa maharusi ambao wameanza safari ya maisha leo?
Nawatakia mafanikio mema, nawatakia amani, nawatakia baraka na utulivu mzuri. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Asante dada.
Na mtazamaji wa NYTV, tuko katika viwanja vya gofu, maeneo ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya maharusi, lakini pia na wengine wenye kuhitaji kupata kumbukumbu za picha. Na hapa tuko na maharusi wetu wa leo, askofu wetu Dr. Geofrey Massawe pamoja na mke wake Jane, ambao leo wamefunga pingu za maisha pale katika kanisa la Sahara TAG, na hapa walikuwa wakipata kumbukumbu za picha katika siku yao ya muhimu sana ya kihistoria. Na mtazamaji, ni ndugu jamaa na marafiki wa karibu na maharusi wetu wa leo ambao wamefika hapa katika viwanja hivi vya gofu kwa ajili ya kuweza kupata kumbukumbu za picha. Na sasa hivi ni safari sasa ya kuelekea sasa katika ukumbi wa Kiramu, mahali ambapo imeandaliwa tafrija au sherehe fupi ya kuweza kuwapongeza na kufurahi pamoja nao katika siku yao hii ya muhimu na ya pekee sana kwa Askofu Dr. Geofrey Massawe ambaye leo wamefunga pingu za maisha na mke wake. Hii ni NYTV mtazamaji, kukuletea habari na matukio mbalimbali. Basi ni kusifuatana pamoja na sisi sasa kuelekea katika ukumbi ule wa Kiramu ambao upo maeneo ya Mbezi Beach.